Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Tunashukuru kwa sababu tena tumepata nguvu hii na fursa hii. Na hii tumeingia katika sehemu ya pili katika somo letu kusaisha. Na tumesema kwamba ukitaka kusaisha, amua kujenga mambo matatu. Na tukasema kwamba jenga si jambo la kukosa busara, si jambo la kukosa hekima, si jambo la kukosa akili, bali ni kukosa maamuzi. Lazima tuwe na maamuzi. Na tukasema kwamba ikiwa wewe unapenda kujichafua, ujichafue tu. Na ikiwa kwamba utaendelea kufanya mazuri, endelea kufanya mazuri, kwa sababu kila mtu atalipwa kwa kile alichokifanya. Na katika somo hili tukaamua kuleta mambo matatu ambayo yanaweza yakatusaidia katika kujisaisha. Jambo la kwanza tukasema ondoa ujinga. Lazima tuondoe ujinga. Tunapoondoa ujinga tunajisaisha. Na jinga ni nini? Jinga ni hali ya kutokujua kitu fulani. Hiyo ndio jinga. Ukiwa wewe ni mjinga, ina maana hauna kitu, haujaweka kitu, haujajua kitu, haujaweka maneno. Kuna tofauti ya mjinga na mpumbavu. Mjinga ni yule ambaye asiyejua kitu, asiyefahamu kitu. Lakini pumbavu ni yule ambaye anafahamu lakini hatekelezi yale majukumu ambayo anayafahamu. Sasa basi, lazima tuondoke katika ujinga. Yawezekana mwaka huu uliopita ulikuwa mjinga. Lazima ujisaishe, uondoke katika ujinga. Mfano, wajambazi wanaingilia watu, wezi wanaingilia watu. Si kwamba wanatakia watu mema, si kwamba wanatakia watu mazuri. Wanakuja ili kuangamiza na kupokonya vyote ambavyo vilivyo ndani ya nyumba. Sasa kwa sababu wewe ni mjinga, utakaa tu ele mama tu, kwa sababu wewe ni mjinga, bila kutetea vitu vyako, bila kujitetea wewe, lazima ujitetee. Pia yawezekana wanaweza wakakunyang'anya plote yako, utakaa tu kimya tu kwa sababu wewe ni mjinga, ni mpumbavu, nakaa. Lazima usimame utetee plote yako. Vile vile yawezekana wanaweza wakakunyang'anya nchi yako. Wakikunyang'anya nchi yako utaenda wapi? Lazima uondoke, ondokane na ujinga. Mfano, wana wa Israeli walipotoka wapi? Walipotoka Misri kwenda Kanaani. Hiyo Kanaani si kwamba ilikuwa sehemu ya wana wa Israeli, lakini Kanaani wana wa Israeli waliiteka kwa nguvu zao zote, wakati walipoweka hisia ya kwenda kufukuza Wakanaani. Maana Wakanaani walikuwa wakizungukwa na nchi mbalimbali, na hizo nchi walikuwa na nguvu, lakini Israeli walisimama wakaenda kupambana na wakashika hiyo nchi ya Kanaani. Kwa hiyo unaponyang'anyiwa nchi yako na unakaa tu kwa sababu wewe ni mjinga, hey, watakuchukulia nchi, taenda utumwani, taenda utumwani. Huu ni ujinga. Lazima unasimama unatetea nchi yako, lazima unasimama unapigania nchi yako. Katika Mathayo 5:25 Biblia inasema kwamba usipopatana na mwenzako, usipopatana, lazima unaenda kwa wahusika, unaenda kwenye vyombo vya sheria. Lazima unasimama unatetea nchi yako, unatetea parcele yako au ploti yako, unatetea mali yako, unatetea vitu vyako. Si kwamba vitu vinachukuliwa tu kwa sababu wewe ni mjinga. Mwaka huu lazima uondoe ujinga. Kwa hiyo kujisaisha ni kuondoa ujinga. Jina la Bwana libarikiwe. Pia ujinga ni mwenendo mbaya. Ujinga ni mwenendo mbaya. Mfano, mazungumzo mabaya. Ona vijana ambao walikuwa wakizungumuza, Wanasema kwamba twende kuiba, wengine wanasema kwamba twende kwa wanawake tukafanye uzinzi, tukafanye ucharati. Hiyo ni mazungumzo mabaya. Biblia inasema nini katika Wakorinto wa kwanza 15:33? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo mazungumzo mabaya yanaweza yakaharibu tabia njema. Wa vijana wa leo, watu wa leo wanazungumzia wizi, wanazungumzia ubakaji, wanazungumzia kupigana, wanazungumzia matusi. Hiyo itaharibu tabia, hiyo ni ujinga. Katika Mathayo 15:11 Yesu mwenyewe anasema kwamba kile ambacho kinaingia ndani ya tumbo ya mwanadamu hakiwezi kuleta unajisi, lakini kile ambacho kinatoka, watu wengi wanasema kwamba ni pombe tu samani, lakini yale mafunzo ambayo wewe unaipokea na unaiondoa vibaya inaweza kuwa mabaya. Kwa hiyo mazungumzo mabaya inaweza ikaharibu tabia njema. Katika Zaburi ya 141 mlango wa 3, wakati mfalme Daudi alipokuwa mfalme, alikuwa na watu wenye heshima, alikuwa na watu wenye busara, alikuwa na watu wenye ujuzi, na alikuwa na watu ambao wanasema. Lakini sasa alipoona umati wa watu alisema namna gani? Mungu uniletee mlinzi alinde kinywa changu, maana katika kinywa kunaweza kutoka maneno mabaya, katika kinywa kunaweza kutoka maneno mazuri. Kwa hiyo Daudi aliomba kwa Mungu apewe mlinzi katika kinywa chake. Unaposoma Zaburi hiyo. Kwa hiyo na wewe lazima uombe mlinzi ili Mungu akusaidie, maana tabia ya watu inaharibika kwa sababu ya kusema tu. Wanawake wanasema vibaya kwa waume zao, na wanaume wanasema vibaya kwa wake zao, na watoto wanasema vibaya kwa familia au kwa wazazi. Kwa hiyo kusema kunaweza kuleta tabia mbaya katika hali ya mwanadamu. Kolosai 4:6 inasema kwamba maneno yetu lazima yawe na munyu. Ondoa ujinga katika kuzungumuza kubaya. Pia mwenendo mbaya. Mwenendo mbaya, usharati, uzinzi, ubakaji. Hiyo ni mwenendo mbaya. Mfano katika Samueli wa pili 12 mpaka 14. Hapo utaona kwamba wakati mfalme Daudi alipotembea na mke wa Uria, alionekana ni mjinga. Alionekana mjinga. Lakini kwa bahati nzuri Mungu alituma kuhani au nabii Nathan akaenda kwa mfalme Daudi. Na wakati Nathan alipofika kwa mfalme Daudi, alimwambia kwamba namna gani? Akasema kwamba kweli mimi nimekosea Mungu, nimemkosea Mungu. Alikiri, aliondoa ujinga. Wakati Daudi alipotembea na mke wa Uria, alionekana ni mjinga. Na wewe unapofanya usharati, unapofanya uzinzi na ubakaji, wewe ni mjinga, lazima ujisaishe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorinto wa kwanza 6:18 hadi 19, Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Hatuwezi tukaharibu hekalu la Mungu na usharati. Hatuwezi kuharibu hekalu la Mungu na uzinzi na ubakaji. Maana tukiharibu, Biblia inasema kwamba na Mungu yeye atatuharibu. Kwa hiyo mwenendo mbaya wa usharati, wa uzinzi, ubakaji, hiyo ni ujinga. Lazima tuondoe ujinga, kama vile wa vijana wanaingia ndani ya nyumba na wasichana wanafanya uzinzi, wanafanya ubakaji. Uondokane nayo. Naamini kwamba utaona katika picha ambayo tumekuwekea. Pia kulewa pombe. Watu wengi wanatetea kulewa pombe. Kulewa ni ujinga, lazima tujisaishe. Kulewa pombe ni ujinga. Sisi ambao tumepitia, ambao tulikunwa pombe na tulikunwa aina zote za sigara, tunajua madhara ya pombe na tunajua madhara ya sigara. Kwa hiyo unapokunywa pombe wewe ni mjinga. Kwa hiyo lazima ujisaishe.
Biblia inasema nini katika Efeso 5:18? Tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Tusilewe kwa mvinyo kwa sababu muna ufisadi, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pombe ina ufisadi, na tunaposema ufisadi ni aina ya uchafu au aina ya ubaya. Kwa hiyo pombe muna aina ya ubaya. Mtu akishakunywa pombe, ndugu yangu, muna madhara, muna mambo mengi. Yawezekana wewe unaweza kuwa na nguvu ya kupanda mke wako, sasa mke wako atalia. Yawezekana wewe unakunywa pombe, hauna tena nguvu, sasa mke wako atalia. Kwa hiyo pombe ina mambo mengi mengi. Kwa hiyo pombe ni ujinga, lazima tujisaishe mwaka huu. Pia uchawi, ulozi, ujambazi, hawa watu wote wana njia ya kuua watu. Hawa watu wote wanaingia katika msimu wa kuua watu. Mchawi anaua, mlozi anaua, jambazi anaua. Na Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 5:17 inasema namna gani? Inasema tusiue, tusiue. Wakati tunapokuwa wachawi na walozi na wajambazi, basi sisi ni wajinga. Lazima tujisaishe, lazima tujisaishe. Pia kuabudu sanamu, kuabudu sanamu. Watu unaona wa vijana wanaabudu sanamu. Wakati unapoabudu sanamu kama mfalme Senakeribu. Senakeribu alikuwa tishio kwa wana wa Israeli na wana wa Yuda. Akateka wana wa Israeli, akateka Yuda, mpaka mfalme Hezekia akaanza kulipa ushuru. Haitosha, hakurizika tena, akatuma wajumbe. Kweli mfalme Hezekia akatetemeka, akalia. Lakini wakati alipomwendea Mungu, akaomba Mungu, akaweka waraka hii mbele za Mungu, akaomba Mungu na akatuma wajumbe kwa Isaya. Isaya akakuja akasema kwamba Senakeribu hatafanya kitu, na kweli Senakeribu hakufanya kitu. Na wakati Mungu alipomtishia, aliua maelfu na maelfu. Senakeribu akakimbia. Na wakati Senakeribu alikimbia, alikimbia katika nyumba ya Nisroki, akaenda kuabudu miungu, akaenda kuabudu mungu wake Adromeleki pamoja na Shareza. Akaenda kuabudu, aliona kwamba labda miungu itaimpa utukufu, itampa nguvu, itampa ushindi. Kumbe amejikosea. Unaposoma Wafalme wa Pili 19:36 hadi 37 utaona jinsi mfalme huyo Senakeribu alipokuwa akiabudu miungu na alichapwa mpanga. Matokeo yake alichapwa mpanga. Katika Isaya 42 mlango wake wa 8, Biblia inasema, Mungu anasema, mimi siwezi kumpa mwanadamu utukufu, wala mimi siwezi kumpa miungu utukufu. Sasa yeye anaenda akaabudu miungu kama wa vijana ambao wanaabudu miungu. Kwa hiyo Mungu aweze akakupa utukufu. Ni ujinga unapoabudu sanamu. Vile vile kupiga mwanamke. Ona jinsi mwanamke anavyopigwa. Kupiga mwanamke, unapopiga mwanamke, kupiga mwanamke ni ujinga. Mhubiri 9:9 inasema namna gani? Mwanamke ni sehemu ya ubavu wako. Mwanamke ni sehemu ya maisha yako. Katika Petro wa kwanza sura yake ya 3 na mlango wa 7, Biblia inasema namna gani? Mwanamke ni kama chombo dhaifu, lazima tuwalee vizuri. Tusipowalea vizuri, maombi yetu itazuiliwa na Mungu. Na ikiwa kwamba maombi yetu inazuiliwa na Mungu, basi hiyo ni hasara. Kupiga mwanamke ni ujinga. Pia kukosea wazazi au kutupa wazazi. Ona watoto wadogo kwa picha, jinsi mtoto mdogo anavyojibia mzazi wake vibaya. Kwa hiyo kukosea wazazi ni ujinga. Katika Efeso sura yake ya 6:1-3, Biblia inasema kwamba heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Wa vijana wengi wanakufa ni kwa sababu hawaheshimu tena wazazi, hawapate baraka ya wazazi, hawapate heri ya wazazi. Ni kwa sababu wanatusi wazazi, hawaheshimu wazazi. Lazima tuwe na maneno mazuri kwa wazazi, tusitupilie wazazi. Watu wengi, unajua, mzazi amekulea, mzazi ametokwa na jasho wakati anakutana na mama. Mama amebeba mimba, mimba ya miezi 7, mimba ya miezi 9 au mwaka au miaka 2. Amekuzaa wewe, amekulisha, amekulea mpaka unafika mtu mzima. Leo sasa unaanza kudharau mzazi. Acha kudharau mzazi, acha kutupilia mzazi maneno kama vile mtoto anavyosema maneno. Mzazi anamuuliza, yeye hajali. Lazima tuheshimu wazazi wetu. Kweli katika Biblia utasoma Methali 5:23, hapo kuna madhara ya mtu mjinga. Pia utasoma Warumi sura yake ya kwanza na vesi ya 21. Hapo walimjua Mungu lakini hawakumtukuza Mungu kwa sababu ya ujinga. Toka katika ujinga. Pia Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza na vesi ya 13. Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza na vesi ya 13. Paulo anasema kwamba mimi nilikuwa nikifanya haya yote: mazungumzo mabaya, mwenendo mbaya, usharati, uzinzi, ubakaji, kulewa pombe, uchawi, ulozi, ujambazi, kuabudu sanamu, kupiga wanawake, kukosea wazazi au kutupilia wazazi. Haya yote ni ujinga, ni ujinga, ni kutokuwa na imani, ni ujinga. Paulo anasema ni ujinga. Kwa hiyo lazima tujisaishe. Tutajisaisha ikiwa kwamba tutaondoa ujinga. Ondoa ujinga, kupiga mwanamke, hata kupiga mwanamke. Mwanamke anakupigia, anakusaidia kwa mashauri. Mwanamke anakupa asali kwenye kitanda. Mwanamke anakupa kicheko kwenye kitanda, sasa wewe unampiga. Acha kupiga mwanamke, ondoa ujinga. Hiyo ni kipengele chetu cha kwanza katika somo letu la kusaisha. Asanteni sana. Naamini tunabakia na kipengele cha tatu, cha pili na cha tatu. Tumebaki na kipengele cha pili na cha tatu. Na Mungu atubariki. Amen.